Itoshe kusema kesi ya msingi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu imekuwa ikiendelea kama mwendo wa mlevi, kwenda mbele na kusimama. Hii inatokana na mapingamizi kadhaa ambayo yamepelekea kesi ndogo kadhaa ndani ya kesi ya msingi ambayo yamepelekea kesi hii ya msingi kuchelewa kuendelea. Hatimaye kesi hii imeendelea katika hatua ya ushahidi ambapo shahidi wa nane ambaye ni ACP Jumanne Malangahe ameendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hii, ambapo hii inatokana na siku ya jana Jaji Joachim Tiganga kutupilia mbali mapingamizi 7 ya upande wa utetezi yakipinga maelezo ya onyo ya mshtakiwa watatu Mohamed Abdullahi Ling'wenya yasipokelewe mahakamani hapa kwa madai ya kwamba mshtakiwa hakuwepo katika kituo cha polisi cha kati cha Dar es Salaam siku na tarehe ambayo ilitajwa ya kwamba mshtakiwa alichukuliwa maelezo katika kituo hicho. Mimi ni Hamisi Mguta kutokea hapa katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa. Pasi na taswishi ni kupitishe katika kile ambacho kimeendelea siku ya leo. Kama ilivyo ada, wengi wakiwa na hamu ya kutaka kuendelea kusikiliza ushahidi katika kesi ya msingi ya uhujumu uchumi yenye mashtaka ya ugaidi mbele ya Jaji Joachim Tiganga inayomkabili Mbowe na wenzake. Ndani ya chumba namba 1 cha mahakama, Jaji Tiganga anaingia na kuketi kuanza kusikiliza kesi hiyo. Kisha shahidi wa nane, mkuu wa upelelezi wilayani Arumeru mkoani Arusha, SP Jumanne Malangahe, anaendelea kutoa ushahidi wake huku ukimya ukiwa umetawala katika chumba cha mahakama, ishara ya watu kuwa tayari kumaliza kiu ya kujua mengi ndani ya kesi hiyo. Katika ushahidi wake amesoma maelezo ya onyo aliyodaiwa kuchukuliwa mshtakiwa watatu Mohamed Ling'wenya Agosti 7 mwaka 2020 katika kituo cha polisi cha kati jijini Dar es Salaam, ambayo yaliwekewa mapingamizi na upande wa utetezi wiki kadhaa zilizopita na kupelekea kuibuka kwa kesi ndogo ndani ya kesi hiyo ya msingi. Ilidaiwa kuwa mwaka 2011 Ling'wenya alijiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, kikosi maalum cha makomando, na Aprili mwaka 2017 alifukuzwa kazi kwa sababu za kinidhamu kwa kutokwenda kazini kwa muda mrefu bila kuwa na sababu za msingi. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Julai mwaka 2020 Ling'wenya alipigiwa simu na Dennis Urio kutoka katika kikosi maalum aliyewahi kuwa mwalimu wake na kumweleza kuwa kuna kazi amemtafutia, na jioni Luteni Urio alimpigia simu na kuzungumza na baba yake Ling'wenya kisha kukubaliana, ambapo Urio alimwambia aende na Adamo ambaye ni mshtakiwa wa pili Adam Hassan Kasekwa. Kwa mujibu wa maelezo hayo, inadaiwa Ling'wenya na Adamo walikwenda Morogoro na kukutana na Luteni Urio na kuambiwa kuwa kuna kazi ya ulinzi wa VIP protection kwa Freeman Mbowe na kuelezwa kuwa waombe mshahara wa 800,000. Kwa mujibu wa maelezo hayo, walirudi hadi Chalinze kwa Adamo kwa kutumia pikipiki yake na baadaye walikwenda katika hoteli ya Aishi Moshi ambako walikutana na Mbowe. Maelezo hayo yanadai kuwa Mbowe aliwaambia kuwa jimboni kwake kuna mvurugano na mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya. Katika maelezo hayo inadaiwa Mbowe aliwaambia kuwa anayemsumbua ni Sabaya na kwamba anatakiwa apigwe ili kupunguzwa nguvu, lakini asiuliwe. Na baada ya kazi hiyo kuna kazi nyingine Dar es Salaam ya kuhamasisha vurugu na kukata miti pamoja na magogo kisha kuyaweka barabarani ili ionekane serikali imeshindwa kusimamia uchaguzi, shughuli ambayo walitakiwa kuifanya kabla ya tarehe 12 Agosti mwaka 2020, na walikamatwa mjini Moshi katika eneo la Rao madukani tarehe 5 Agosti mwaka 2020 kabla ya kutekeleza kazi hiyo. Katika hatua nyingine, wakati SP Malangahe akiendelea kutoa ushahidi wake juu ya namna walivyomkamata mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire Hassan, wakili wa utetezi wamepinga kupokelewa kwa hati ya ukamataji mali zinazodaiwa kuwa za mshtakiwa huyo kwa madai ya kuwa haina uwezo wa kisheria. Mapingamizi hayo yametolewa mahakamani hapo mbele ya Jaji Joachim Tiganga baada ya shahidi huyo wa nane wa Jamhuri kuiomba mahakama ipokee hati hiyo kama sehemu ya ushahidi wake uliomhusu mshtakiwa huyo. Baada ya kutoa ombi hilo, wakili wa Hassan Nashon Nkungu aliweka mapingamizi dhidi ya kupokelewa kwa hati hiyo akidai kwamba shahidi huyo hakueleza kwa nini hati hiyo ina taarifa tofauti ambazo mshtakiwa na mashahidi hawakuzisaini.
Wakili Nashon Nkungu amedai kuwa nyaraka hiyo ina kurasa mbili, ambapo kurasa nyingine imeongezwa kinyemela na kurasa hiyo haijaelezewa wala haina saini ya shahidi huyo na mshtakiwa mwenyewe. Wakili Nkungu amesema hati hiyo imechukuliwa chini ya kifungu cha 31 kifungu kidogo cha kwanza na cha tatu cha sheria ya makosa ya mtandao, na sheria ya makosa ya mtandao inayozungumzia kumkamata mtu inasema polisi akamate vitu vinavyohusiana na mifumo ya kompyuta kama simu na kamera, lakini waliokamata mali za mshtakiwa huyo wamekamata vifaa vya kijeshi ambavyo ni begi na bakuli la kijeshi. Hivyo zoezi hilo lilikuwa batili na haliwezi kuhalalishwa na maombi ya shahidi huyo ya kutaka mahakama ipokee nyaraka hiyo kama kielelezo cha ushahidi. Baada ya mivutano ya kisheria, Jaji Tiganga ameahirisha kesi hiyo hadi Ijumaa Disemba 17 mwaka 2021 kwa ajili ya kutoa uamuzi wa mapingamizi hayo. Mimi ni Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu.